Ama nukta ya tatu ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka mto kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, yani ukawa umejump, umeruka kutoka upande kwenda upande mwingine wa mto, basi njozi hiyo inakujulisha yafuatayo kwamba utaokoka katika matatizo mazito na shida nzito na utanusurika kutokana na adui zako. Hiyo ndiyo maana ya kuruka mto usingizini upande hadi upande mwingine. Ni nukta ya tatu hiyo ya njozi ya mto usingizini. Ama nukta ya nne ya njozi ya mto usingizini tunasema naharu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatokea nyumani kwake, akaota mto unatokea nyumani kwake na haujamdhuru mtu yeyote, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba huo ni wema unaoutenda kwa watu, huo ni wema unaoutenda kwa watu. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota mto usingizini tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa amegeuka kuwa mto, yani wewe mwenyewe ulivyolala ukiota ukajiona wewe ndio mto wenyewe ule unatiririsha maji, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba ajali yako imekaribia kwa sababu ya damu. Ajali yako imekaribia kwa sababu ya damu. Au nukta ya pili utapatwa, tunasema fasiri ya pili ya nukta hiyo ya tano tunasema utapatwa na matatizo mazito. Ama nukta ya sita ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia katika mto kisha akaona maji yake kama yanataka kumchukua kwa nguvu, yanataka kumbeba kwa nguvu yale maji ya mto, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba ataingia mtu mkubwa katika mji, utapatwa na mitihani na matatizo makubwa na hofu kubwa kutoka kwa mtu mkubwa huyo aliyeingia katika mji wenu. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota mto usingizini tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaingia mtoni kisha maji ya mto yakawa na utulivu, tena maji yenyewe ni masafi na ukanywa maji yake, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo ya kwamba utapata kheri nyingi sana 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 maishani mwako. Maisha yatakuwa mazuri sana sana kwako kulingana na kiwango cha maji utakayokunywa, na hayo yatatokana na mwanamume mkubwa mwenye cheo ndio atakayekupaisha na kukufikisha.